Wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wanaishukuru serikali kwa kuwapatia ruzuku ambayo imewezesha kupanda mikoko kando kando mwa bahari ili kuongeza mazalia ya samaki pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Wakizungumza na Pwani Media wakati walipotembelewa na TASAF katika kijiji cha Kondo, kata ya Zinga, wilayani Bagamoyo mkoani Pwani kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya walengwa na wanufaika wa TASAF pamoja na mambo mengine, wanaishukuru TASAF kwa kuweza kujikwamua kiuchumi.
Nimeishia zangu hapo, bado naendelea, nasema TASAF imenitoa na imeninyanyua nikiwa kama single mother wa watoto watatu na ni mlemavu pia na mkono mmoja. Nashukuru nimesimama TASAF, naishukuru hata hapo nilipofika kwamba tumeishia, wanasema kwamba tumestaafu, lakini bado nashukuru, bado nawaombea ambao waliokuwepo wapo katika TASAF waendelee na wawe imara kabisa.
Mpaka dakika sasa hivi ninao uwezo wa kusomesha watoto na tunavyo vikundi ambavyo tulivyoviunda kwa ajili ya kuweka akiba, kukopa na pia vile vile kujiwezesha wenyewe kwa wenyewe katika vikundi hivi.
Kwa upande wake, mratibu wa TASAF mkoa wa Pwani Rose Kimaro amesema tayari dalili za mazalia ya samaki na mali nyingine za bahari zimeanza kujitokeza katika mikoko iliyopandwa na wanufaika hao. Pia wao kama serikali wana mkakati wa kuendeleza uchumi wa bluu ili kuwanufaisha wananchi kupata mazalia ya samaki.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba ni zinapungua kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, kwa hiyo sasa ndo ikaibuka kuja na hii miradi sasa kwa ajili ya kufanya intervention ili kuweza sasa kukava ile eneo la bahari. Kwa hiyo walianza kwa awamu ile ya kwanza, ya pili mpaka sasa hivi unavyoona. Na sasa hivi wameshakuwa kinara, kama mnavyosikia wananchi wengine wanakuja kuleni hapa, kwa sababu tayari hata tukitembea kwenye haya maeneo utaona sasa hivi kuna aina gani? Kuna aina wale ambao wanakuja kuwachukua sasa hivi kwenye hii mikoko ya hapa. Kamba. Kuna wale kamba sasa wameshaanza kujitokeza kama prawns, wale wameshaanza kujitokeza kwenye hii mikoko ambayo imefadhiliwa na TASAF ambao wameijenga. Kwa hiyo sasa unaona sasa production zinaanza sasa, samaki wanaanza kujitokeza na wanaanza kupata sasa samaki, lakini pia mazingira yameweza kuimarika.
Kukosekana kwa mikoko hiyo kulisababisha kupungua kwa mazalia ya samaki kama inavyoelezwa na Haika Shayo, mkurugenzi wa uratibu TASAF.
Kabla ya kuwepo wa mikoko walikuwa hawawezi kupata mazao kutoka kwenye bahari ikiwa ni pamoja na samaki, na kama pale walivyotuonyesha kuna aina ya samaki ambao wanafanana na konokono, lakini vile vile mmomonyoko unaweza kuletwa na bahari, kwa maana bahari kusogea nchi kavu inaongezeka kutokana na kukosekana kwa mikoko. Kwa hiyo wameona faida yake ya upandaji wa mikoko, na ndio maana hata kuna maeneo mengine wametueleza kwamba mbali ya kwamba hawakupata usaidizi ama ufadhili kutoka sehemu yoyote, kwa kushirikiana na ile kamati yao ya utunzaji wa maeneo ya bahari, maeneo ya pwani, wameweza kupanda mikoko mingine yapatayo 2,000 kama sikosei, bila ya usaidizi wote, kwa juhudi za wananchi wenyewe.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kukomenti. Kutoka hapa katika kijiji cha Kondo, kata ya Zinga, wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.